Kikosi cha wanaume 24 tayari kimeshathibitishwa kuumana na FC Platinum ya nchini Zimbabwe katika mchezo wa kwanza wa hatua ya kwanza klabu bingwa Afrika. Kumbuka timu inayofuzu katika raundi hii itaingia katika hatua ya makundi, hatua ambayo kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi na mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ndiyo target ya Simba kwa msimu huu. Hii ni sawa na kusema endapo Simba ikishindwa kufuzu hatua hiyo, ni uhakika kuwa kocha mkuu wa klabu Sven Vandenbroeck atakuwa ameshindwa kufikia target za klabu na huenda akafungashiwa kilicho chake. Nini nataka kusema? Nataka kusema kuwa hii ni mechi ya kufa na kupona kwa Mbelgiji huyo, kwa maana ndio mtihani wake pekee uliobaki. Kama kawaida, Waswahili husema biashara asubuhi na jioni ni mahesabu. Vivyo hivyo kwa Simba, nao hawana budi kumaliza mchezo huu mapema wakiwa ugenini kuliko kusubiri dimba la Mkapa. Je, FC Platinum ni timu ya aina gani? Ina madhaifu gani? Ina ubora katika maeneo gani? Inatumia falsafa gani? Vipi kuhusu mafanikio yao kimataifa na rekodi za uwanja wao wa nyumbani? Majibu ya maswali haya yote tayari yamo ndani ya SoccerData. Video zake zipo hapo chini, unaweza kutazama, lakini pia nimekuwekea katika listi ya video zinazopita hapo juu, unaweza kuzitazama baada ya hii. Leo kazi yangu ni moja tu, nayo ni kukupa mfumo unaofaa kutumiwa na Simba kuwakabili FC Platinum, lakini pia kutabiri kikosi kitakachoanza kulingana na ubora na udhaifu wa FC Platinum. Kumbuka Simba imeenda na magolikipa watatu, mabeki 7, viungo 8 na washambuliaji 6 na kufanya jumla ya wachezaji 24 katika safari yao ya kuwakabili wa Zimbabwe hao. Nani wa kuanza na nani wa kusubiri? Sven aingie na mfumo gani? Wakati wa kushambulia afanye nini? Na wakati wa kujilinda timu ichezeje? Baki hapa, haya yote nitakupa majibu yake. Kama huja subscribe, maana yake hutaki SoccerData kuletee vitu bora kama hivi. Unapenda udaku na habari za uongo. Lakini kama kweli unapenda uchambuzi tena kama huu, basi subscribe kisha bofya alama ya kengele. Lakini pia kama ni mdau wa SoccerData, share basi video zetu kwa wengine ili kupanua familia hii ya kiuchambuzi zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa jinsi nilivyomuona katika mechi mbili za raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika, Sven ameonekana kutumia mbinu moja kuu kama sehemu ya kujilinda. Nayo ni kuzuia eneo analotumia timu pinzani kushambulia kwa kuwapanga wachezaji na kucheza man to man. Kwa mfano, katika mechi ya marudiano dhidi ya Plateau United nyumbani, Sven aliamua kujilinda kushambuliwa upande wa kulia kupitia kwa winga na beki wa Plateau United. Yeye aliwapanga Hassan Dilunga juu ili kumzuia beki wa Plateau asipande, kisha Shomari chini huku akimtaka asipande juu kushambulia ili kumlinda winga wa kushoto wa Plateau. Njia hii ina asilimia zaidi ya 90 kutumika tena dhidi ya FC Platinum, kwa maana uchaguzi wa kikosi cha kwanza na mfumo utakaotumika utategemeana na aina ya wachezaji FC Platinum kwa kuangalia maeneo yao bora ya kuidhuru timu pinzani. Kwa mantiki hiyo, hata hapa inabidi tufuate njia hizo ili kuwa na utabiri wa uhakika wa kikosi na mfumo. Kwa kwanza, inabidi tujiulize, FC Platinum wazuri maeneo gani? Hazina kuu ya FC Platinum kwa kushambulia ni mawinga wao ambao wana kasi na wazuri kupiga cross na hata kufunga wenyewe kwa kutumia mfumo wa 4141 au 442. Acha tuanze na 4141 kwa maana mawinga wao watacheza hapa, hivyo hapa Simba itawalazimu kuanza na Shabalala kushoto na Kapombe kulia. Kutokana na sifa zao za kiulinzi na kushambulia, itakuwa ni faida wakati wa kushambuliwa, lakini pia itafanya mawinga FC Platinum washindwe kushambulia moja kwa moja kutokana na uhatari wa Kapombe na Shabalala wakati wa kushambulia. Eneo la pili kwa uhatari ni eneo la viungo wa kati na ushambuliaji. Eneo hili. Katika eneo hili huwa na viungo wawili, mafundi wa kupiga nje ya boksi, kupiga vyenga na kucheza combined movements. Na mara nyingi viungo hawa hutimiza majukumu matatu uwanjani kama viunganishi. Kwanza, kiungo wa kushoto huwa na mawasiliano ya karibu na winga wa kushoto, huku kiungo wa kulia naye huwa na mahusiano ya karibu na winga wa kulia. Mahusiano yao huwa ni kucheza 1-2 ili kumpa uwezo winga kulitumia eneo la nyuma ya beki wa timu pinzani. Lakini pia jukumu lao lingine huwa ni kushuka chini kuichukua mipira kutoka kwa viungo wa ulinzi.
Na jukumu la mwisho huwa ni kuungana na mshambuliaji pindi timu inaposhambulia, hasa mpira ukiwa pembeni mwa uwanja. Hii huongeza idadi ya wachezaji wao katika box la timu pinzani. Kiujumla, hufanya mikimbio mitatu katika njia tofauti tofauti na kucheza kama backups kwa mshambuliaji, winga na kiungo wa ulinzi. Je, ni nani wa kuzuia mikimbio hii? Hapa Simba inalazimika kuanza na viungo wawili wa ulinzi. Mmoja awe mkatili, mtukutu ambaye hatopanda sana. Yeye muda mwingi ni kuilinda safu ya ulinzi, huku mwingine akiwa na sifa za box to box midfielder. Mkude itamfaa zaidi akianza. Kisha kiungo mbweha Mzamiru Yassin awe kama backup ya Mkude. Hapa kwa Mkude huenda pasiwe na tatizo. Wengi tatizo ataliona kwa Mzamiru. Acha nikwambie. Siri kubwa iliyopo kwa Mzamiru kwa sasa ni kujaribu kufika kila eneo, kwa maana hakai eneo moja. Hivyo huisaidia timu kuziba mianya ya pasi, lakini pia kutoipa timu pinzani eneo kubwa la kiuchezaji na muda wa kufanya maamuzi. Eneo la tatu muhimu ni eneo la ushambuliaji. Hapa Platinum huanza na mchezaji mmoja au wawili. Ubaya wa Platinum, hata kama wakianza na mshambuliaji mmoja, ni uhakika kuwa wakati wa kushambulia eneo hili huwa na wachezaji zaidi ya wawili wa FC Platinum, kwa maana mpira ukiwa pembeni, viungo wawili wa ushambuliaji huja kwenye boksi ili kupokea krosi. Lakini pia mpira ukiwa kati, mawinga hukimbilia nyuma ya mabeki wa pembeni, kisha kiungo mmoja kusogea mbele na kuungana na mshambuliaji na kukaa mstari wa wima. Tafsiri yake ni ile ile kuwa FC Platinum inaposhambulia eneo hili huwa ndio hatari zaidi. Hapa Simba ili kutuliza pressure inabidi ianze na mabeki watatu. Mmoja awe mzuri wa kushusha pressure timu inapokabiliwa na pressure kubwa. Hivyo Erasto Nyoni inabidi aanze na acheze katikati. Kisha Joash Onyango akae kushoto na Wawa Seji acheze kulia. Hadi hapa tayari ni uhakika Simba itakuwa imeshaweka ngome imara, ukuta wa chuma, hamna goli. Swali, je, inawezaje kupata goli? Goli litapatikana kuanzia eneo hili kuja huku, na magoli hupatikana kutokana na udhaifu wa timu pinzani. Acha tuyaone hayo madhaifu, kisha tuone nani apangwe ili kutumia vyema madhaifu hayo. Udhaifu wa kwanza ni eneo lao la kiungo wa ulinzi. Hapa huanza na Kevin Mazongwe peke yake. Hii inamaanisha kama Simba watapress kwa nguvu eneo hili na kumzonga Mazongwe, wanaweza upora mpira kirahisi na kushambulia kwa sababu wapo karibu na lango la FC Platinum. Hivyo hapa akianza Luis Miquissone itakuwa poa zaidi, kwa maana wakati Simba ina press, Mzamiru Yassin ni mwepesi sana kupanda na kukabia juu. Maana yake ataungana na Miquissone, lakini pia Chama ambaye kwa mapendekezo yangu nasema acheze kama inside 10 katika eneo hili, yeye atashuka chini kusaidia ulinzi na umiliki wa mpira. Maana yake hapa kutakuwa na wachezaji watatu dhidi ya wawili au watatu FC Platinum, kwa sababu nategemea viungo hawa kushuka chini. Kwa hiyo wakiwa watatu kwa watatu katika lower zone karibia na lango la FC Platinum ni faida kwa Simba, lakini kuna wakati viungo hawa watashindwa kurudi chini kwa wakati. Maana yake hapa patakuwa na 3 against 1 ambayo ni rahisi sana kwa Simba kupora mpira. Kwa nini hapa namweka Miquissone? Kwa sababu ya ubora wake wa kudribble maeneo marefu. Yeye anaweza kupenya kupitia katikati, lakini pia kutokana na mikimbio yake ya kulia na kushoto kutamfanya asikabike. Hivyo Mazongwe atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha anamfuata kila aendako. Udhaifu wa mwisho ni kwenye safu ya ulinzi. Kwanza kabisa, safu ya ulinzi ya FC Platinum huchezea juu, lakini pia huacha nafasi kubwa kati ya beki mmoja na mwingine. Hii huifanya timu pinzani kuyatumia maeneo ya nyuma ya safu ya ulinzi, lakini pia hizi nafasi kwa kupiga penetration passes. Vivyo hivyo katika eneo hili, Simba inamhitaji standing striker mwenye sifa zaidi ya standing striker. Kwa maana awe na uwezo wa kupiga vyenga, kumiliki mpira, nguvu, kushuti sehemu finyu, spidi na kupiga pasi. Sifa hizi zitamfanya awamiliki mabeki wawili wakati, lakini pia kasi yake itarahisisha kufanya mikimbio kwenye haya mapengo na kupokea mpira. Huwezi amini, itakuwa ni faida sana kama hapa ataanza Chris Kopa Mugaru na Chama kuwa kama second striker au backup.
Kwa nini Chama na sio Kagere au Boko? Chama ni kiungo, hivyo hurahisisha yeye kushuka chini kupokea mipira na kuungana na Miquissone kumiliki dimba la juu. Lakini pia Chama huwa na kasi sana akiwa final zone kuliko akiwa lower zone, hivyo kumpanga hapa ni kutumia faida alizonazo. Na cha mwisho kwa Chama ambacho naona technically ndicho chenye faida zaidi ni uwezo mkubwa wa kufanya combined movements na kucheza kama kiunganishi. Hapa namaanisha mpira ukiwa pembeni, yeye huhakikisha anakaa mstari sambamba na Mugalu, huku mpira ukiwa katikati ya dimba, yeye hukaa mstari wa wima na Mugalu. Hii ni maana tosha kuwa Chama ndio determinant wa combined movement. Hii husaidia kumiliki mpira, kulinda na kushambulia. Hadi hapa tayari tumeshapata first 11 na mfumo, kwa maana Simba itaingia na mfumo wa 352. Kuna swali hapa la msingi, golikipa yuko wapi? Ili kumpata golikipa inabidi kwanza tuupate mfumo, na mfumo ni 352. Mfumo huu unahitaji golikipa anayejua kucheza zaidi kwa kutumia miguu kuliko mikono. Kwa sifa hii moja tu, Aishi Manula atakaa langoni. Huenda ukawa unajiuliza, kwa hiyo Simba itachezaje katika mfumo huu? Mpira ni mchezo wa matukio mawili pekee. Kwanza ni kuwa na mpira, pili ni kukosa mpira. Makocha wote duniani mbinu zao huegemea katika vipindi hivi viwili. Nasi inabidi tujiulize, Simba ikiwa na mpira maana yake inashambulia. Je, itashambulieje? Na ikiwa haina mpira maana yake inashambuliwa. Je, itajilindaje na kuhakikisha mpira unarudi katika umiliki wao tena? Twende sawa. Wakati wa kushambulia, Manula anaweza kuanzisha mpira kwa kupiga pasi fupi kwa mmoja kati ya mabeki hawa watatu. Pasi ikimfikia Nyoni, hapa hutegemeana na idadi ya washambuliaji wa FC Platinum. Kwa mfano, katika mfumo wa 4141 maana yake mmoja atakuja kumpress. Hapa Nyoni atakuwa na machaguo mengi, aidha kupiga pasi kwa Wawa au Onyango, na bado kufanya 3 against 1. Lakini pia inaweza kutokea kwa viungo wa kati kupresi sawa na mshambuliaji wao. Maana yake wakija hapa watatengeneza faida ya kuunda 3 against 3 kwenye eneo la Simba. Hapa ndipo ufundi hutumika zaidi. Mzamiru na Mkude wanaweza kubaki juu yao na kisha kuwataka Nyoni, Onyango na Wawa kupiga pasi mnato, smart passes, break line passes. Pasi za aina hii hazina uhakika, hivyo mmoja kati ya Mkude au Mzamiru atalazimika kushuka chini zaidi na kufanya 4 against 3. Lakini pia wing backs Kapombe au Shabalala wanaweza kushuka chini na kufanya Mkude na Mzamiru kubaki katika eneo lao, hivyo huunda 5 versus 3 ambayo ni faida kwa Simba. Nasema faida kwa maana idadi kubwa ya wachezaji hutoa nafasi nyingi za kutoa pasi na kuendeleza umiliki wa mpira. Mpira ukishafika eneo la kati, Simba huwa na faida zaidi, kwani Kapombe na Shomari huongeza idadi ya wachezaji wa Simba eneo hilo, lakini pia Chama atashuka chini na kufanya eneo hilo kuwa na wachezaji sita wa Simba. What an advantage! Mfumo huu utairuhusu Simba kushambulia kwa kupiga cross na vipas. Cross na vipas. Na kumbuka huyu ni Mugalu ambaye ukitazama magoli mengi anayoyafunga ni vichwa na kuunganisha cross za chini, hivyo ni faida kwa Simba kuanza na Chris Mugalu kuliko Boko na Kagere. Lakini pia Kapombe na Shabalala wanaweza kufika hadi maeneo haya kisha kupiga vipasi ya ndani mbali na box la mpinzani kumfikia Luis Miquissone, na msiba utaanzia hapo. Wakati wa kushambuliwa, Kapombe na Shabalala watawazuia mawinga wao na watashuka nao chini na kuifanya safu ya ulinzi kuwa na mabeki watano. Lakini pia watazuia mawinga wa FC Platinum kupiga cross na kuingia ndani. Lucky enough, hata kama Kapombe na Shabalala wakipitwa pembeni, Onyango na Wawa kazi yao itakuwa ni kuclear mipira yote na kuchukua nafasi zao wakati wakiwa juu ya uwanja. Natamani kuendelea lakini uchambuzi ni mrefu mno. Wangapi wamefika hadi mwisho? Kama na wewe ni miongoni mwao, comment hapo chini niambie nimefika mwisho. Kisha subscribe. Mwenyezi Mungu ibariki Simba, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.